Kwa sababu mimi nilikuwa najua, lakini nasema manake Waswahili husema ati ukweli ikidhihiri uongo hujitenga. Sawa sawa. Sasa tuko pamoja hapa. Yale yote ilipita, Kenya mpaka iendelee mbele. Sasa juzi umeongea sana hapa juu ya mambo ya Gen Z. Gen Z ni wa Kenya kama sisi. Unajua mwaka jana sisi ndio tulikuwa kwa barabara. Yale maneno tulikuwa tunaongea juu yake ndio Gen Z wametaja, hakuna kitu tofauti. Gen Z si wazimu, msilaumu Gen Z. Gen Z ni wazalendo wa Kenya wanaongea ukweli. Yale walisema, maneno ya kwanza, gharama ya maisha imepanda sana. Gharama ya maisha imekuwa juu zaidi. Sasa punda amechoka. Ametwika mzigo mpaka punda sasa hawezi kutembea, ameanguka. Sio? Pili, wakaongea mambo ukosefu ya kazi kwa vijana. Vijana wengi wamesoma, wana masheti ya masomo, wanatafuta kazi, hakuna kazi. Wako tu pale. Kazi ya chokora ndio wanafanya. Tatu, wakaongea juu ya mambo ya ufisadi. Ufisadi imezidi. Jamaa anawekwa pale mwembamba kama sindano, lakini baada ya miezi 3-4 hivi amefura kama kupe. Unajua sasa ile kupe sasa ile inadunga ng'ombe ile mwembamba sana, lakini anafyonza damu ya ng'ombe mpaka anaanza kufurafura mpaka anakuwa kama mpira. Sasa nasema hao jamaa, juzi jamaa alikuwa hana chochote, leo amefura sana. Ameangalia hata viatu ya Sudi. Sudi anavaa viatu aina gani? Amevaa saa aina gani? Na kadhalika na kadhalika. Sasa hiyo ilikuwa ya pili. Ya tatu. Ya nne wakaongea juu ya mambo ya ukabila. Ubaguzi ya kikabila. Ati kama wewe kijana umesoma na uko na karatasi, sasa unaajiri watu mpaka uwe kabila hii, inategemea yule mtu ambaye anachukua watu. Kama ni kabila yako, una hakika utapata. Lakini kama sio kabila yako, hupati. Anataka tu kabila yake. Hii vile vile ni shida ambayo Gen Z walikuwa wanaongea juu yake. Alafu sasa ukitoka hapo kuna mambo hii madeni ambayo iko mzito zaidi. Alafu vile vile iko chini ya mgongo ya punda. Kwa hivyo sisi tusema tunataka kuwe na majadiliano kati ya Wakenya. Haya ni shida ambayo imekumba taifa zetu, ambayo inataka tuketi chini tuongee kama Wakenya ili tujue tutatatue hii shida namna gani. Sasa mimi niliongea na William. William ni mtu yangu. Sisi tulikuwa na wao. Mudavadi alikuwa hapa. Ruto alikuwa hapa. Uhuru alikuwa hapa. Uhuru na Mudavadi walikuwa naibu wangu kama waziri mkuu. Unajua namna hiyo. Alafu William akawa pale. Mimi nikaweka yeye waziri wa kilimo. Sivyo? Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi, tafuta Bwana Ruto ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatutakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. William ndiye akanitafuta. Na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sifichagi mambo. Nasema direct. Magazeti hawa wanaandika sijui nini Raila na Ruto handshake, hakuna handshake. Hakuna handshake. Yale tulisema, mimi niliongea na Ruto nikamwambia shida iko hapa. Hawa watu yako ambao wameweka pale Hawajafanya kazi vile wananchi wanataka. Wananchi wameudhika, ndio naona hao sasa vijana wamejitokeza. Na vijana wakaniambia mimi, we baba, kaa nyumbani, usitoke, umefanya ya kutosha, wache sisi tuendelee. Sasa hawa vijana sio wenda wazimu. Nataka hii maneno yatatuliwe. Hawa watu ambao wameweka pale yote hawajafanya kazi sawa sawa. Ndio sababu hasira iko mingi namna hii. Na tena hawa askari yako wanatumia nguvu zaidi. Wanapiga watu risasi, watu ambao hawana silaha. Watu wanafanya majeraha namna hii. Kuna wengi wako kwa hospitali na kadhalika. Hiyo inazidi kuleta hasira zaidi. Sasa hapa askari waache mambo ya kutumia risasi. Uzuri ni kwamba watu waketi chini waongee. Akasikia, mimi hii cabinet nitatoa, nitawapeleka nyumbani. Nikasema hata hao makatibu ambao wako pale wako chafu yote, usafishe wote, ili tuwe na mwanzo mpya. Lakini mzuri zaidi watu wawe na ile mkongamano ambayo tulikuwa nayo huko mbele. Kuna mambo mengi ambayo hayakusuluhishwa. Nataka tupate nafasi ya kusuluhisha hayo maneno yote kama tuko na kikao. Kwa sababu mimi nilikuwa naongea juu ya mambo ya National Dialogue or National Convention, kuleta Wakenya wote pamoja waongee na walipe mambo yote. Mkenya ni Mkenya, Mkale ni Mkenya, Mkamba ni Mkenya, Mkikuyu ni Mkenya, Msomali ni Mkenya, Mkuria ni Mkenya, Mluhya ni Mkenya, Mjikenda ni Mkenya, hata Mjaluo ni Mkenya. Kwa hiyo kila Mkenya ni Mkenya, usibague mwenzako. Kama mwenzako ana shida, msaidie. Kama utaweza kusaidia, msaidie. Lakini kama kuna nafasi, usibague Mkenya ati oh, huyu mimi niko pale, Ujaluo ni mimi naangalia peke yake. Hapana. Hiyo mimi sisaidii Kenya. Sisaidii Kenya. Niangalie Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Hiyo ndio Kenya inaweza kuendelea mbele.